Asema Abu Huraira radhiyallahu anhu, marra Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala qabrin dufina haditha. Mtume alayhi salatu wassalam alipishana barabarani, akapishana na kaburi dufina hadithan, yaanza kuzikwa, yani mchanga mbichi. Ameiona hii kabri sasa hivi amefutiwa mtu hapa ndani ya kabri kama hii, yani si kaburi ya kitambo kama ya leo leo, hadithan. Baada kufika hapo akasimama Mtume alayhi salatu wasallam, ataka kuwapa mauidha masahaba na ibra. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salatu wasallam akasimama kwenye hii kabri akawaambia sasa masahaba, yuwafundisha, yuwapa mauidha, waambia rak'atani khafifatani mimma tahqiruna wa tanaffaluna bihi, raka mbili ambazo utaziswali duniani, sunna ile sunna tunaoidharau sisi, sunna ya raka mbili khafifatan, tena khafifu, waiswali mbio mbio, haina urefu. Mimma tahqiruna bihi, hapo duniani hizo rak'atain nyinyi mwazidharau, wasema sunna hii haina neno, twazidharau, hatuchukuli uzito. Hizo raka mbili ambazo ni hafifu sisi twazidharau, watanafaluna bihi, na nyinyi mwaziswali wengine sunna. Basi Mtume alayhi salatu wasallam asema yaziduhuma, hizo raka mbili lao atapewa fursa huu maiti aje duniani azidishe raka mbili asali, yani alafu afe kwenye umri wake, basi asema ahabbu ilayhi min baqiyati dunyakum. Allahu akbar, shufu al-ujur al-azim. Lakini man ya'i hadhihi al-haqa'iq, nani anaweza kustawib hakika kama hizi? Maana ni ghaib, yataka iman sawa sawa kuweza kuamini. Asema Mtume alayhi salam, rak'atain zile za sunna ambazo tunaona si chochote au ni hafifu kwenye nafsi yetu, maana asema tahqiruna, tuzidharau. Basi hizo rak'atain, hiyo fursa lau atapewa hu maiti atoke sasa hivi aje azisali alafi afe, ahabbu ilayhi min baqiyati dunyakum, ni bora itakuwa yapendeza kwake yule maiti kuliko dunia yote. Sahihi sahihi, dunia iangalie imejaa kila, lakini yeye ukimpa fursa ya rak'atain fakat, basi yeye ni hilo ni jambo zuri kwake kuliko kupewa dunia nzima. Fakif angepewa ibada nyingine na nyingine na nyingine. Allahu almusta'an. Hii ni haditha mu'lima, ni haditha, ni tukio ambalo kwamba latupa mauidha. Al'an sasa hivi kam fursa tuko nazo kusali sunna raka ngapi tutakazo, lakini wallah utakuja kutamani wala raka moja witr, kwa nini hukusali? Ukatamani upewe fursa urudi tu usali wala raka wahida alafu ufe, hii utakuja kutamani. Na watatamani mambo haya ni maiti wa wema na maiti waovu. Maiti wema watatamani amal salih ili ile ajira alopata waongezewe, na maiti waovu watatamani amal salih ili wajiokoe na ile adhabu wanaoiona kule walipokwenda. Kwa hivyo maiti wote wawili watatamani. Mwema atatamani na ajute kwa nini hakuongeza bidii akapata ajira kubwa zaidi, na muovu atajuta vile vile, atatamani kwa nini hakufanya mema. Kwa hivyo sote hapa tutatamani yaqinan kufanya amal saleh, na sahihi uko duniani. Sasa wangojea nini? Bila shaka sote yataka tujipinde, tukazane, tujishike nafsi zetu, tuisubirishe nafsi kwenye mashaka ya ibada. Haya mashaka kidogo saizi sisi tunaona mazito, lakini wallah utakuja kuona si lolote baada ya ghaibu kukufikia. Sasa fakashafna anka ghitaak fabasaruka alyawma hadid. Allah sema sasa, angalia, tazama, waona mauudu Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yale aliyokuagiza ni kweli. Hapo ndio kila mmoja atafahamu. Rawahu at-Tabarani fi al-Awsat wa Ibn Abi Shaybah fi musannafihi.